Utashona.
Ah, watanisamehe mi hayo kidogo yananipitaga, lakini wapo wakali wa hizi kazi, si unawajua?
Okay. Eh, vizuri.
Na sisi tupo kwa ajili ya kuwaeleleza wametoka wapi wanakwenda wapi.
Hata nakwenda au ICU ndugu yako Juma atawakilisha.
Ndio. Ndio huyo huyo nitakakwambia. Si unajua chupu chupu na yeye kwenda Nigeria.
Eh,
Ndio mambo yao wale kina Juma. Lakini mimi kidogo nikishakaa pale kwenye keypad, wacha nitoe habari wananchi waelewe.
milioni 1 Juma ashatoa mshahara
Ashindwe, sio shida zake.
mapema.
Ama mapema tu, sio shida zake. Mtu anataka kwenda Nigeria, hilo unaona jambo kubwa? Ah, sio shida zake.
So kuna walioenda Nigeria walikuwa wanatupatupa madongo, wanasema kuna watu hawajaenda, hela unayo ya kwenda Nigeria?
Wanayo hela, hela wanayo, hela wanayo, watu wako vizuri, mipango tu na mikakati. Mtu mwingine unaweza kuta ana ratiba zake zimekwama, labda na kikao fulani na nini, kwa hiyo unaona mimi hii harusi kidogo hapa imenibana.
Mm.
Yes.
Juma ni ndugu yako wa karibu bana, mnafanya kazi pamoja.
Mm.
Tumeona siku kadhaa hivi zilizopita kuna mada ili walikuwa nao kwenye kipindi redioni na watangazaji wenzake kama wakawa wanamshushua bwana Juma kuhusu yale mambo ya Jux kukopa milioni 500 kwa ajili ya shughuli.
Mm. Ndio. We, kwa nini tena? Eh.
Juma akaruka hatua 10.
Wasimshushue. Ukizungumzia harusi ya Jux sio mchezo. Kuna mahali nilikuwa napita kwenye social media nikakutana na mama mmoja anazungumza kwamba Jux kuna pesa amekopa. Sio kwa ubaya, nakopa serikali bwana.
Yeah.
Kwani yeye ni nani? Jambo la kawaida. Unajua mtu anayekopa anajua atarudishaje.
Yeah.
Kwa hiyo Jux aheshimiwe, awe amekopa au awe hajakopa, aheshimiwe. Kikubwa cha uhakika ambacho Tanzania niwaambia tangu awali na ninarejea tena kuwaambia kwamba Priscilla ni mjamzito na anatarajia.
Yeah.
Tumeanza kuona.
Sasa hapo Damai, hapo hapo unakuwa sasa kama watu wanachanganyikiwa, maana story juzi zimeanza tena kwamba Priscilla hana tena ujauzito.
Wasichanganyikiwe. Na mimi si nimesema wanisikilize mimi.
Mm.
Wajua hizi kazi zina wenyewe na wenyewe ndio sisi. Wanisikilize mimi, ni mjamzito, anatarajia.
Sio binafsi.
Na binafsi na Watanzania wengine wote tunamtakia kila la heri.
Yeah.
Yeah.
Ukikaa ukitazama mahusiano ya watu maarufu, watu ambao walikuwa wanatupia jicho na kutamani kuona ndoa zikitokea kwao, wakiwemo Jux na Priscilla, lakini pia kwa Diamond na Zuchu, lakini kulikuwa na Whozu na Wema Sepetu, Chimama na Chibaba mambo yakawa nayo tafra na kila mtu tayari anaendelea na maisha yake.
Ndio. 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 Ndio.
Swala la Wema bwana na Whozu, lakini tuanzie kwanza kwenye kuvunjika kwa mahusiano yao.
Mimi wajua tuna hulka moja wanawake wa Kitanzania. Naweza kuwa nimewiwa jambo langu moyoni kuhusiana na uhusiano la Wema na Whozu, lakini nikaona haya, japo ninachotaka kukisema ni cha ukweli na kitamsaidia Wema. Ninalo langu moyoni la kuzungumza, lakini naona haya, mimi ni mzazi, naona kwamba Whozu anaweza akajisikia vibaya nikamvunja moyo, lakini kwa kistaarabu tu na ufupi nimwambie Wema ajitathmini vizuri, ajitathmini vizuri na uhusiano wake na Whozu, na anayo nafasi ya kumwacha kijana wa watu Whozu, naye pia akaenda kutafuta mabinti saizi yake yeye Whozu.
Kuzungumza.
Inawezekana kabisa. Unajua hawa vijana wadogo zetu, hawa kina Whozu ni vijana wadogo. Anapokutana na mtu kama Wema, Wema tayari she's aged, na ndio maana anaweza kusimama hadharani akamwambia, akasema kwamba nimeutua mzigo. Ni kweli Whozu kwa Wema ni mzigo, kwa sababu Whozu bado kijana mdogo, hajui mambo. Wema ana mambo makubwa.
Mambo makubwa.
Yaani msitake kujua mambo gani, lakini Wema ana mambo makubwa, makubwa mno. Whozu hamwezi, hamwezi.
Kwa kumbe Wema kusema ametua mzigo ni yuko sahihi.
Yuko sahihi, yuko sahihi kabisa. Na mimi nimuombe ampe relief kijana wa watu, yule bado mdogo kweli, mdogo, amwache aende aka hang out yule kijana Mtoto wenzie, afu Wema ajiangalie vizuri, ajitathmini. Na mimi niko hapa kumtakia kila la heri Wema, namwombea sana. Mungu ampe hitaji la moyo wake. Lakini kudeal na vijana aina ya Whozu, awe na mahali kidogo.
Pengine umepata dondoo kwamba kilichosababisha sasa wafike, akaona kwamba bwana sasa da basi kila mtu akaendelea na maisha. Sababu unajua tofauti migongano gongano inakuwepo tu, lakini ikishafika kwamba sasa basi.
Shida hasa kubwa sijaijua. Lakini tumeona yaliyotokea, wamesameheana, lakini na sisi tupo, kazi yetu tutazame tu tujue. Na habari ndio hiyo. Ndio.
Lakini kwenye hili la sasa hivi Lulu Diva hahusiki tena.
Mwacheni Lulu wa watu jamani. Mwacheni Lulu wa watu. Mwacheni Lulu Diva.
Hahusiki kabisa.
Na wasiwasi hausiki.
Na sasa
Mwacheni, Lulu amekuwa mbali kidogo na Wema kwa siku kadhaa hivi.
tokea Wema aseme ametua mzigo na tunaona partner wake Gigi na zile heka heka za Wema na Lulu Diva, tulitegemea labda pia Lulu tumuone pembeni pa.
Wacha tumpe. Wajua, yani ndo narudi pale pale. Kuna mambo mengine kama dada kuongea, mtu anaweza kujisikia vibaya. Lakini amini kwamba Lulu kichwa yake ina chaji huenda kuliko hata ya Wema. Kilo nzuri tu kama dada. Na wakiwa wawili kuna mahali Lulu Diva anamfikisha Wema. Kuna mahali anamfikisha. Ukiachana na mambo mengine mengine yote haya, mambo yao mengine mengine. Lakini kuna mahali huwa anamfikisha. Ndio maana huwa tunamuonaga Wema na kwa Wema fulani hivi, unajua yani kuna mahali Lulu anamfikisha Wema. Hivyo.
Hatari.
Kwa hiyo umoja wao sio mbaya, haswa inapotokea wanafanya mambo mazuri. Lulu ana kichwa kizuri. Lulu she's very smart.
Lulu na Whozu wako sawa kabisa, hawana shida.
Hawapo sawa. Hazihivi kabisa. Hawaelewani kabisa.
Hata wakutani hapo hawasalimiani sasa,
Kuhusu jambo la kusalimiana sidhani, lakini hawako sawa.
lakini hawako sawa.
Hawaelewani. Wana mambo yao wenyewe lakini hawako sawa. Ndio.
Lakini mambo ya kuvurugiana amani, kwamba mimi natafuta amani sehemu unaivuruga, sasa inakuwaje? Mahusiano mazuri.
Siri zaidi wanajua wao wenyewe, lakini tu elewa kwamba hawako sawa.
Sawa.
Dakika moja nitumie mjia moja.
Milioni 1.
Ilikuwa milioni 1, ilikuwa 500,000, lakini nadhani kutokana na sababu maalum ikapanda.